Wakati dunia ikiendelea kujivunia kutokana na matokeo yaliyoletwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia, tumeweza kuona miundombinu mbalimbali, maendeleo mengi ambayo yametokana na sayansi na teknolojia ikiwemo hapa Tanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Tukaona leo tujadili umuhimu au jukumu la mzazi katika kuhakikisha kwamba mtoto aathiriki na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, baada ya kuona mambo mengi, watoto wakijifunza vitu mbalimbali, wakiona mambo mbalimbali mitandaoni ambayo pengine yamekuwa yakiwaathiri, wanaiga, wengine wanapotea, tabia zao zinabadilika kutokana tu na hayo maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hivyo leo tutajadili kinagaubaga kuhusiana na mada hiyo hapo ya leo. Utakuwa nami Christina Ngiga pamoja na Anko G. Kwa kuanza tu Anko G, kutokana na hii mada yetu ya leo, kabla hatujajua athari ambazo zinaweza zikatokea, ambazo zimeendelea kutokea kutokana na maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, labda utuambie tu kwa ufupi ni faida zipi ambazo mtoto anaweza akazipata kama tu atakuwa katika mwongozo mzuri wa wazazi wake katika kutumia hiyo ikiwemo mitandao ya kijamii ambayo ndio hayo maendeleo ya sayansi na teknolojia.
Tunapozungumza swala zima la sayansi na teknolojia ni swala ambalo kidogo ni pana kwa sababu sayansi na teknolojia hatuzungumzii tu mitandao ya kijamii, bali tunazungumza hata miundombinu ambayo ipo katika hospitali, matibabu tunaona ya sasa hivi yanafanyika ni ya kisayansi zaidi.
Mm. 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 Mm.
Tunaona pia tunapozungumzia hata mambo ya magari, hizo bado pia ni sayansi na teknolojia.
Mm.
Kuna vifaa ambavyo vinatusaidia, mashine vinatusaidia kurahisisha kazi, navyo pia viko katika swala zima la sayansi na teknolojia.
Mm.
Kwa hiyo tunasema kwamba katika swala zima la sayansi na teknolojia ni kitu ambacho kina faida nyingi sana kwa sababu watu wengi au vijana wengi wamefaidika sana kutengeneza uchumi wao kwa kutumia sayansi na teknolojia na kuweza kuendesha maisha yao wakijikimu kutengeneza kipato kupitia hiyo hiyo sayansi na teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo naweza nikasema ndo faida kubwa sana.
Ndio. Labda tukirejea kwa upande wa watoto ambao kizazi hiki ndio wamekuta sasa haya mambo yamepamba moto ya sayansi na teknolojia, mitandao ya kijamii imechukua nafasi, hizi Facebook, Instagram, TikTok, na tumekuwa tukiona matukio mbalimbali yamekuwa yakitokea, unakuta mtoto labda kaiga mchezo fulani kwenye TikTok akacheza zeni tukapata matokeo chanya. Labda unaweza ukaongelea vipi sasa hapa kwa wazazi wahusike vipi katika hili swala?
Tunapozungumzia mitandao ya kijamii sio mibaya.
Mm. Mm.
Ubaya ni watumiaji. Kwa sababu ni kweli tunaishi katika kizazi cha TikTok niseme hivyo, na TikTok imewatengenezea maisha watu wengi, lakini imewaharibia maisha pia watu wengi.
Mm. Ndio.
Tunaona kuna watu wanaiga vitu ambavyo haviko ndani ya uwezo wao na wamevipeleka huko katika TikTok.
Mm.
Sasa umeniuliza kwa swala la mzazi, mimi nadhani swala la mzazi ni kumfundisha mtoto, lakini changamoto imekuja sehemu moja kwamba mtoto anapopata uhuru wa kuweza labda kuanza kumiliki simu kama smartphone.
Mm. Mm. Mm.
Kiukweli watoto wengi wamekuwa wanafanya tofauti na maelekezo ya wazazi kwa sababu pia huko katika mitandao wamekuwepo walimu wengi ambao wanawafundisha hawa watumiaji wa mitandao.
Mm.
Kwa hiyo kama mtu ameingia kule na umri wake bado hajaweza kujitambua, inakuwa ni changamoto. Na ndio maana katika mataifa mengine, nadhani hii ni changamoto kubwa sana kwa Afrika, lakini mataifa mengine wameweka mifumo yao mizuri ambayo ina control matumizi ya hivi vitu.
Mm.
Kwa hiyo ukikuta mtu anafanya kitu kwenye hii mitandao ya kijamii, anafanya kulingana na umri wake.
Ndio.
Vitu ambavyo kwa mataifa yetu ya Kiafrika bado kweli ni changamoto. Wazazi wengine wapo wanajitahidi sana kuweza kuwadhibiti na kuwacontrol watoto katika matumizi ya hii mitandao ya kijamii, lakini kuna wengine wamewapa uhuru wa kupitiliza watoto, wanachagua na kufanya wanachokitaka, lakini wanakuwa wanaharibikiwa kwa sababu uongozi wa mtoto ni wa mzazi kwa mtoto ni wa muhimu sana.
Mm. Mm.
Labda tukirejea hapa kwenye masuala ya elimu, kuna baadhi sasa hivi mambo yameendelea. Kuna shule sasa hivi watoto wanapewa nini? Hizi tablet.
Tablet.
Yes, kila mtoto unakuta ana tablet zake.
Au laptop.
Na tofauti tu na hizo shule ambazo wanapewa tablet, hata majumbani pia watoto wamekabidhiwa smartphone. Unakuta mtoto wa shule ya msingi, sekondari anatumia smartphone. Unakuta sasa akapewa homework shuleni. Badala ya kutumia akili yake au kuomba msaada wa watu waliokuwa pale ambao wangeweza kumsaidia hiyo homework, huwa wanatumia hizi tablet kugoogle nini maswali ambayo ameweza kupewa. Hatuoni kwamba kuna kiasi fulani inamlemaza huyu mtoto kukosa ule uwezo wa kujifikirisha mwenyewe ili aweze kufanya vizuri zaidi?
Naweza nikalijibu kwa pande mbili.
Mm. Mm.
Sasa hivi dunia tulipofikia imerahisishwa, yani vitu vingi vimekuwa rahisi zaidi.
Mm. Mm.
Mtoto kutumia tablet, mi sioni kama ni taabu wala tatizo.
Mm.
Shida inakuja kwa sababu ukija kuangalia tukienda kwa mataifa mengine ambao walianza kututangulia kuingia kwenye sayansi na teknolojia, wao utakuta labda mtoto na tablet, lakini kilichoko mle ni kama kitabu.
Mm.
Yaani sio, umenielewa?
Mm. Mm.
Yaani kilichoko katika tablet ni sawasawa na mtoto wa Kitanzania ukimkabidhi kitabu.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwao ni wakati wake sasa yeye kuweza kufikiri katika kichwa chake ni nini anahitaji kukipata katika ile tablet.
Yes. Mm. Mm.
Lakini kama mtoto utampa tablet ina WhatsApp, ina Instagram, ina nini, haina ile guide ya kumguide mtoto afanye nini kinachomhusu kwa umri alionao.
Mm. Mm.
Kweli hapo mtoto utakuwa unamlemaza, atakuwa hawezi kujifikirisha yeye mwenyewe na kutengeneza ubongo wake uweze kuwa chanya zaidi. Kwa sababu nasema hivyo nikiwa na mifano kwa mataifa ambayo yameendelea.
Mm.
Hivi vitu wameanza kuvitumia muda mrefu sisi kabla, lakini tunaona bado pia wanatutawala kiufahamu wako vizuri kuliko sisi wa Afrika, na ndio maana bado pia sisi wa Afrika tunawategemea sana wao.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hili ni swala la sisi wa Afrika kuamka na kujua kwamba sayansi na teknolojia ni vitu ambavyo vimeletwa kwa ajili yetu, tuvitumie kwa faida yetu sisi wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo swala hili linaweza likamlemaza mtoto au likamkuza mtoto kifikra na kifahamu na naweza nikasema kitaaluma pia.
Mm.
Kwa hiyo ni swala tu la kuweka mifumo vizuri tu.
Mm.
Yeah.
Lakini hapo hapo Uncle J, tumeongelea masuala ya hizi laptop ambazo baadhi ya shule ambazo wamekuwa wakizitumia, lakini nje ya hapo tumekuwa tukiona watoto, unakuta mtoto yupo shule ya msingi labda hata darasa kwanza amekabidhiwa simu.
Mm. Mm.
Unadhani huyu mtoto baadaye tukija kumwambia acha maana anavyoanza kutumia hii simu unakuta darasa kwanza akapewa nanili kapewa smartphone, humo ndani kuna Facebook, mtoto anajua kila kitu, anajifunza vitu mbalimbali. Labda kwa hapo kwa hao wanapewa simu katika umri mdogo, tunadhani ni umri upi sahihi ambao mtoto anatakiwa kupewa simu?
Mm.
Kwa sababu hatuwezi tukamkataza mtoto direct usitumie simu, kwa sababu dunia sasa hivi ndivyo inavyoenda, mawasiliano yamechukua nafasi.
Mm.
Labda umri upi sahihi ambao tunaona mtoto katika umri huu akabidhiwe simu?
Unajua Afrika tumekurupukia hivi vitu, na ndio maana tunakuwa sisi ndo wahanga na waathirika wakubwa.
Mm. Mm.
Mtoto kumkabidhi simu ina WhatsApp, ina Instagram na TikTok na vitu vingine.
Mm.
Kwa upande wangu naona sio sahihi kwa sababu sio wakati wake.
Mm.
Na umeuliza ni wakati gani ambao mtoto anaweza kuruhusiwa kutumia hivyo vitu.
Mm. Mm.
Mi nadhani akitimiza miaka 18 anaweza kuruhusiwa kufanya vitu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini kwa umri huo, kama mtoto namkabidhi simu, uwe umeiunlock.
Mm. Mm.
Haiwezi kuaccess masuala ya mitandao ya kijamii, bali kitu ambacho kinaweza kikafanyika kwenye hiyo simu ni swala zima la kusoma tu, kwa sababu badala ya kuchukua vitabu vya makaratasi ukavijaza ndani ya nyumba, vikapigwa na vumbi, vikaliwa na panya, vikaliwa na mchwa, ukatumia gharama nyingi zaidi hata nyumba zetu zenyewe ni ndogo siku hizi.
Mm. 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 Ndiyo.
Ukaamua kwamba mtoto awe na laptop, awe na tablet, awe na nini, lakini umeiunlock, unahakikisha vinavyofanyika mle ni vitu ambavyo vinaendana na umri alionao.
Mm.
Na ndio maana kwa system ya watu wengine, umenielewa?
Mm.
Huko namaanisha watu weupe.
Mm.
Utakuta mtoto anamiliki simu ndio, anamiliki laptop ndio, lakini kila anachokifanya kiko under control. Yaani kile kifaa chake kimekuwa guided kwamba mtoto atafanya moja, mbili, tatu.
Mm.
Lakini anapotimiza ule umri wa miaka 18 au kulingana na taifa lenyewe limeweka watu wazima kwao ni umri gani, basi ana uwezo wa kuaccess hivyo vitu vingine sasa vya kiutu uzima.
Mm.
Naweza nikasema hivyo.
Lakini hapo hapo Uncle G, siku hizi kuna hii tabia, nadhani imeanzia huko nchi za nje, tumekuwa tukiona mastaa, watu maarufu, na imefikia hadi hapa nchini Tanzania sasa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Imekuwa kawaida ukuta mtoto kazaliwa leo, mwingine hata hajazaliwa kashafunguliwa akaunti.
Mm.
Huyu mtoto katika kukua kwake anakuwa katika mitandao, hajielewi, yani hajui chochote, ni mtoto mdogo, tofauti na hao ambao anakabidhiwa simu akiwa anajielewa, anajua kupiga, anajua kupokea.
Mm.
Kuna huyu mwingine unakuta kazaliwa leo tu kafungulia akaunti.
Ah,
Ile tunaiwekaje hapo?
nimekuelewa. Nimekuelewa.
Mm.
Hayo ni maisha ya macelebrate.
Mm. Hata watu wa kawaida tofauti na ma celebrity siku hizi.
Na hao watu wa kawaida wameiga kwa macelebrate.
Eh. Mhm.
Lakini swali la kujiuliza, je, mtu fulani mtoto wake ana account ndio anaiendesha ni nani?
Mm.
Ndio swali la msingi la kujiuliza hapo. Lakini mimi sioni sababu ya msingi sana ya mtoto kumtengenezea kitu ambacho yeye bado hajaridhia. Sio, umenielewa? Mimi naona hili ni kosa kubwa sana. Kwa sababu mimi nachoamini, mtoto unaweza kumfungulia account lakini akaja kuwa mkubwa sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo unapomtengenezea wewe mtu wa mitandao akiwa bado ni mtoto, maana kunamlazimisha saikolojia yake iwe ni ya mitandao. Kwa hiyo mimi nadhani swala la mtu kuamua kuchagua kwamba yeye ni wa mitandao au sio wa mitandao ni swala la yeye akiwa mtu mzima, lakini tusiige vitu ambavyo havina faida kwa upande wetu sana. Kwa sababu kama mtoto labda ni tuseme labda anafanya sanaa, mfano anaimba au anaigiza, kumwanzishia akaunti ya YouTube au TikTok au wapi ni sawa, lakini sio kwamba iendeshe yeye, no.
Mm. Mm.
Unaendesha kwa benefit, kwa sababu kama mtu ni muigizaji au muimbaji, anaimba, anafanya sanaa aina yoyote ambayo inaweza ikawa inaingiza pesa, maanake hiki ni kitu ambacho kiko kinaingiza benefit, ni cha faida, na tayari mtu tunamweka kwenye kundi la ma celebrate, kwa hali yoyote hawezi kuepuka, kwa sababu huko ndo soko liliko sasa hivi.
Mm. Na mpaka siku hizi wanapewa ubalozi.
Ya, soko liko huko kwenye mitandao. Kwa kama kuna haja ya msingi ya kumweka mtoto huko ni sawa tu, lakini kwako wewe Christina, leo hii umezaa mtoto hujafikia celebrity mkubwa kiasi hicho, unaanza kumfungulia akaunti, hai make sense.
Mm. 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 Kwa kumalizia tu kwa siku ya
Kwa kumalizia niseme kwamba nilitamani niongee mengi, lakini niseme tutumie sayansi na teknolojia kwa manufaa yetu wenyewe, sio kwa ajili ya kufanya tu ili mradi unafanya au umeige kwa sababu fulani amefanya.
mm.
No, fanya kwa sababu ni wakati wako wa kufanya na unafanya kwa ajili ya faida. Unajua kuna watu wamefungua akaunti za Facebook, Instagram na wapi na wapi, haziwaingizi chochote zaidi, wanapoteza MB na kupoteza uchumi wao kupitia huko.
Mm. Mm.
Lakini kama wewe umefungua akaunti yako inakuingizia pesa na kupongeza. Kama umefungua bado haijaanza kukuingizia pesa na una matarajio hayo, hongera sana. Lakini niseme sayansi na teknolojia sio mitandao tu ya kijamii.
Mm.
Tunaona katika sayansi na teknolojia watu kila siku wanabuni magari. Nampongeza sana Bwana Masudi Kipanya kwa kuweza kubuni gari inayotumia umeme, kwa sababu hayo ndio maendeleo ya sayansi na teknolojia. Tutasikia mpaka tutaanza kutengenezewa nyumba zinazotembea. Kwa hayo yote ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Nimalizie hivyo.
Kama ambavyo Uncle G ameeleza hapo, tutumie mitandao ya kijamii kwa ajili ya manufaa yanayofaa, kama ni kufanya biashara, kufanya kitu chochote kile ambacho kuelimisha jamii, vitu ambavyo vitaleta manufaa ambayo ni positive au chanya, vitu kama hivyo. Lakini pia tukirejea kwa watoto wetu, tuhakikishe kwamba wazazi tunapowakabidhi watoto katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, basi tuhakikishe kwamba tunawawekea uangalizi mzuri. Ikiwezekana sisi wenyewe Ndio tuwe sasa watu wa kucontrol hivyo vifaa ambavyo wanaweza kuvitumia ili kuhakikisha kwamba tunakuza jamii ambayo inakuwa na maadili wala kutokei athari zozote ambazo zinaweza zikasababisha majanga katika jamii. Ulikuwa nami Christina Ngiga pamoja na Anko G. Tukutakie siku iliyo njema.